Yo.
Niambie ndugu yangu.
Show kali.
Shokali kabisa. Jana walisema Yanga tumecheza sijui mpira ueleweki, nikamwambia tulieni. Yanga ndio timu ya kwanza kupata ushindi mkubwa kwenye ligi. Sasa wewe unaona ushindi tulioupata sisi Yanga kwenye ligi tokea imeanza, timu gani nyingine imeuzidi wa ushindi?
Kwamba tatu na wao kwani leo ngapi?
Ni Yanga ambayo inacheza na kina Kelvin Nashon, ni Yanga ambayo ilikuwa inacheza na kina Kibailo, ni Yanga ambayo katikati pale kulikuwa kuna kina Najim Musa. Usifananishe na hii Fountain ambaye kwanza gari tu lenyewe walilokuja nalo ni huzuni. Kwenye benchi pale wachezaji waliokuwa wanaingia substitution, sijui ni mmoja, sijui ni wawili. Yaani Fountain huwezi, yani imeachwa mbali na Pamba yani. Yaani ushindi wa Pamba usiufananishe na ushindi wa Fountain. Hata jana walivyokuwa na react matendo kina Kelvin Nashon, kina nani au kina Najim Musa ni tofauti na leo. Leo ilikuwa nipige nikupige, magoli yapatikani. Angalia goli la pili lilivyofungwa, angalia goli la tatu.
Ndivyo ilivyokuwa.
Ni kama mupe muluke. Yaani gonge iwekwe ifungwe, lakini hakuna magoli ya kiufundi.
Mupe mupe muruke.
Jana angalia lile goli anafunga Maxi Mpia Nzengeli.
Ilikuwaje?
Angalia goli ambalo assist ametoa Pacome kwenda kwa Mudathiri kabla ya kupiga kichwa. Marvelous. Kwa hiyo jua kutofautisha levels. Sasa sisi tumecheza na timu ngumu kweli kweli, tumepata ushindi wa goli 3. Kuna watu wamecheza na watu kwanza, wamesafiri kutoka Manyara kuja Dar, hawajapumzika, wametrain watu 11. Yaani kikosi kizima kile kilichokuja leo uwanjani akitosha hata kucheza mechi moja ya basketball. Sasa sijui unanielewa. Basket wacheza wachezaji 7. Substitution unakuta wachezaji 5 pale. Sasa leo wangecheza 7 substitution wangebaki 5. Fountain ni timu ambayo imefanya mapuuza na imekutana na timu ambayo ni ya mapuuza pia. Kwa hiyo ilikuwa ni kama akili na upua zinacheza.
Kimaanisha nini?
Akili leo amemwotea upua. Mechi ya kawaida, yani wewe unataka kusifia nini? Unasifia nini leo?
Mbona wana Simba wenyewe wanasema kwamba wamebonda mwingi tu. Na mashabiki wa Simba wanasema safi sana na hii ndio Simba yao ambao watachukulia ubingwa.
Pale wanasema ndo hivi nilivyoona mimi ndo wanasema, unajua hawa ni bado watu wana fluke. Juzi nilikwambia hawa watu wako psychological tortured. Leo nakwambia hawa watu wana fluke. Kwa mfano leo kuna Venga alikuwa anafanya Morris Abraham. Kuna Venga alikuwa anafanya yule nani?
Lakini umeziona chenga eh?
Yule mchezaji wa mkopo nani yule? Maana wana wachezaji wengi wa mkopo, kiungo wa mkopo yule Neo Maema.
Mkopo na
Sasa wanazozishangilia
uliambiwa wa mkopo, nani amekwambia wa mkopo?
watajua wenyewe, mimi najua ni wa mkopo kwa sababu stories za mwanzo sema wa mkopo. Kama wamemnunua juu kwa juu sijui, kwa sababu nawe mama ilirudi kumuuza mchezaji wao mzuri ni ngumu. Ukiona wamekuuzia
Lakini ni mchezaji mzuri unakubali.
sasa, tukiacha ule unafiki. Yaani siongee kwa sababu labda mimi nawapondea anavyocheza Dennis Nkane na anavyocheza Neo Maema, kuna utofauti gani? Kama atakuja kuonyesha vitu vingine kwenye mechi, mimi sijaona utofauti wa Neo Maema na Dennis Nkane.
Kama huoni tofauti wote.
Yaani sio kwamba naongea kwa sababu ni shabiki wa Yanga. Nkane amezidiwa nini na Neo Maema? Sijakiona. Alafu Simba wanashangilia matendo ya ajabu. Yaani Simba wangempata mtu kama Pacome.
Matendo gani?
Just assume yule Morris anampeleka tu mtu na anamrudisha, uwanja mzima unalipuka tu anashangilia.
Si wanaona mambo vitu tu vitu vitu.
Sasa wakija mechi moja tu akija kumtazama Pacome Zouzoua wale wataishiwa sauti. Kwa sababu mambo anayofanya Morris Abraham na mambo aliyokuwa anayafanya yale kwa uchache huyo Neo Maema, Pacome Zouzoua hizo ndo dribbling zake.
Kama Pacome atafanyaje?
Akiamua kufanya udambu udambu. Jana si ulikuwepo dakika 15 za mwisho mwezi. Niambie leo umeona vyenga vipi vya kuzidi vya jana? Lakini leo watu walikuwa wanashangilia, yani hawa watu wana fluke.
Si wanaona udambu udambu huo.
Hamna udambu udambu. Yaani wanasemaga time flies season after season, Simba ni ile ile. Yaani kila siku nazidi kukumbushia Simba ni ile ile.
Kwamba hakuna cha tofauti ulichokiona.
Pacome yuko down, yule nani Nambi Kamara, maji kupwa maji kujaa, akipiga cross mbili vizuri, ya tatu inayokuja na ya nne fyongo. Yule sasa yule Kante sijui amemfuata, kuna kulandana hapa Tanzania, anacheza mpira mzuri. Azam ni oya, sio poa.
Kaubonda leo umeona eh?
Na nimemuona mpaka X Factor ambaye alikuwa anamtafuta Fadlu akamkosa misimu miwili.
Yalla huyo. Ambaye ni nani?
Yuko mchezaji mmoja Fountain, pamoja na ubovu wao na kusafiri na uchovu ambao wamekuja nao, anaitwa Eli Monoko sijui Mokono sijui Eli Mukono. Oya.
Mtu.
Sasa ile ndio X Factor ambaye alikuwa anaitafuta Fadlu akaikosa. Simba nzima sijaona mchezaji ambaye anaweza akacheza vile yule bwana anavyocheza. Kwanza anacheza na wachezaji wa under 20. Unajua ile timu pale sio wote wamesajiliwa kwa ajili ya kucheza senior team. Pale wamechanganyikana mpaka na under 20. Lakini bado Simba wanateseka kiasi hichi. Sisi wanasema tumeshinda 3, mpira mbovu. Lakini kipindi cha pili ulikuwa ukimuona Dumbi unasema yes. Ulikuwa ukimuona Pacome Zouzoua unasema yes. Ulikuwa ukimuona Church Boy Max Nzengeli unasema yes, marvelous. Lakini leo nipige nikupige, tuangalie tutapata nini.
Kwa hiyo wewe magoli hajakutisha kabisa. Hakuna goli bora hata moja.
Goli la Jonathan Sowah hata Ahmed Ally analifunga. Goli la nani amefunga goli la pili yule nani? Jincha Zaua kama kawaida yake.
Atapatapata vigoli, ataonekana ni mchezaji mzuri. Kuna nyakati sasa wewe umechanganya, walikuwa wasemi MVP, walikuwa wanasema MVP, MVP.
Wenzako wamemwimba MVP, hujasikia? Wanasema
Yaani ulikuwa ukisikia sauti unapokusikia zinaishia sio MVP, MVP.
hiyo ina maana gani?
Yaani mimi nilikuwa msikia Dr. Mwana anaishia tu MVP, MVP. Wewe MVP ni Pacome Zouzoua.
Hiyo ina maana gani?
Hata huyo Jean Charles Ahoua ameanza kufata nyayo za Pacome Zouzoua. Leo umemuona ameamua kupaka bleach. Sasa lile goli alilojifunga sio kwa sababu ya bleach.
Ila
Ile ni papa ameikuta kipa alikuwa amelala amefunga, sio bleach. Lile bleach wanapaka mafundi. Na lile nakuhakikishia bleach halijai kukaa na mtu ambaye asiyejua mpira.
kisha sifundi. Mtaalamu kabisa.
Yule nampa mechi 5 analiondoa bleach.
Wewe hawajui mpira? Hawajui mpira?
Anaweza akawa anajua kufunga vi free kick vya kudanganya toto, vigoli vya set pieces. Au Simba wenyewe wanasema sio mchezaji. Na uzuri we mashabiki wengi wa Simba mimi nakaa kwenye mic hivi hawawezi wakakwambia, lakini Jean Charles Ahoua ni mchezaji wa matukio.
Nani kasema sio mchezaji bwana?
Sasa unacheza na Fountain ya wachezaji wa under 20, wachezaji substitution yuko mmoja anayeanza ndo huyo huyo, hata kama amechoka utamsifia kweli. Sasa akija kukutana na wachezaji class kama wa Young Africans ndo mechi inaisha sasa. Kwanza mechi ipi umeshamuona Jean Charles Ahoua Yanga ametakata? Elie Mpanzu nilijua labda anatuogopa sisi Yanga au kiwango chake ni kibovu akicheza na sisi, lakini kubadilika kwake hata Zuena abadiliki haraka kiasi hichi. Yaani Elie Mpanzu saizi anacheza kama anacheza yani amezidiwa kiwango mpaka na kina Deus Kaseke wa Singida Black Stars.
Anachezaje?
Anacheza kikawaida sana. Mimi kiukweli katika mchezaji ambaye grafu yake imefanya fia ni Elie Mpanzu kibisa. Na huyu Elie Mpanzu ameingia unyonge baada ya wachezaji mastaa kuingia kwenye Simba.
Kwamba imeshuka.
Kamuona Soa, kamuona yule sijui nani ameletwa Neo Maema. Kumbe wachezaji wenyewe ni wa kawaida, akaingia upepo. Kila siku nilikuwa nawaambia Elie Mpanzu ndo overrated player kwenye ligi yetu. Tokea amekuja ligi ya Tanzania hajawahi kushinda hata tuzo ya man of the match. Sasa unamrate vipi unasema ni mchezaji mkubwa? Mechi kubwa zote Ayubu akicheza na Fountain under 20 anajikuta pure Messi. Lakini leo mambo pia yamemshinda. Kwa hiyo nimekwambia akicheza last season alikuwa na mwimba hapa kwenye mechi za shirikisho ipi?
Umeona piwa Messi.
Ukitoa ile Al Masry wa Waarabu wale wa Mburahati, mechi ipi ambao amewaka? Mechi sasa wewe Al Masry si Waarabu wa Mburahati.
Waarabu wa wapi?
Yaani wewe kwako huko umeshabahatika kumpiga piga mtu, unakuja hapa sijui unacheza cheza fyongo. Yaani wale wali disappoint kweli kweli.
Lakini hiyo Simba ambayo unaizungumzia unasema mbovu, mbona hujaifunga nyingi na wewe?
Wewe mimi nimeifunga mara 6 mfululizo. Yaani huyo Dodoma Jiji sijamfunga mara 6 mfululizo. Huyo Kagera Sugar na kushuka sijamfunga mara 6 mfululizo. Huyo Coast ambaye alikuwa anaimbwa ni tawi langu sijamfunga mara 6 mfululizo. Huyo Azam mwenyewe namuogopa vibaya mno.
Kosa ilikuwa naimbwa eh?
Sisubutu hata yani naweza nikimfunga mara 3.
Azam unafanyaje?
Azam tunamuogopa. Ni mpinzani nashukuru pia Azam sasa hizi amewekwa kwanza backbench.
Wana Yanga wote mnamuogopa Azam.
Unajua sasa hizi Yanga tuna test, tunatafuta kikosi cha kwanza. Kiki click. Hoya sio. Kwa hiyo Azam atulie kwanza.
Kwamba hamjapata bado kikosi cha kwanza.
Kikosi ndo tunakipika. Sasa kama tunacheza na vikosi viwili tofauti, tunashinda goli 3, afu kuna mtu anacheza mpaka na wachezaji wake wa akiba yani wa maana, anashinda 3 hizo hizo dhidi ya Fountain, watoto wa shule. Nasikia wametoka mchana lecture. Wametoka Duse lecture, wameambiwa bwana mjiandae na mechi.
Wakina nani?
Hawa Fountain si shule hii, si shule sijui ya michezo, sijui shule gani. Wamepitia pale Duse, wameambiwa bwana mkuleni lecture kwanza leo, siku isiishe hivyo hivyo ndo mtaenda baadaye uwanjani. Bwana Simba ni ile ile, haitishi. Kwa sababu mimi sione hata kocha akija atawasaidia. Wabaki tu na huyu huyu Matola aongezewe nguvu ya Mgunda, kwa sababu Morocco ni kocha wa kukopa.
Kocha Mgunda aje.
Unajua kitu chochote cha kukopa kistiri mwili. Neo Maema muda wote akihitajika atarudi alipotokea. Selemani Mwalimu muda wote, Wydad wakisema bwana mchezaji wetu, yani ile timu saizi ni ya mkopo, inacheza kwa mashaka. Kuanzia kwenye eneo la coaching kuna watu wa mkopo. Kwenye eneo la backing kuna watu wa mkopo. Kwenye eneo la kiungo kuna watu wa mkopo. Kwenye eneo la ushambuliaji kuna watu wa mkopo. Kwa hiyo hichi ni kikundi cha mkopo ambacho muda wowote wakihitajika kwenye timu zao. Stars sasa hizi Stars sasa hizi tukihitaji kocha wetu, ngoja.
Unamaliza maneno eh? Takukuta jam.
Sasa hizi tunasema Taifa Stars bwana, tunataka tukashindane mashindano mengine nchi za nje. Hawa si hawana kocha, wamezalilika. Sasa hizi ni Maema wa Mamelodi wanamtaka. Sasa hizi wamezalilika, hawana kiungo. Selemani Mwalimu sasa hizi, kwa sababu nikimwona Soa anavyocheza, anacheza na jukwaa.
Anachezaje?
Mshambuliaji tegemezi msimu wa Simba ni Selemani Mwalimu. Naye nikakopwa, kwa hiyo kuwa makini, hata Simba TV unaweza ukakopwa muda wowote. Yaani hii timu sasa hizi ni
Kwamba Selemani Mwalimu ndo nani Simba sasa hivi?
ndo stekao tegemezi, kwa sababu nikimwona yule Jonathan Sowah anavyocheza kiukweli, namshukuru sana engineer kumwacha mchezaji wa namna hiyo. Just assume mechi imeisha, kakimbia sijui kaenda kwenye mapango gani, maana tunasikia anaokota lakini hatumuoni. Anaokoteshwa mpaka 200 200 buku buku bwana.
Anaokota nini? Kwani mbona wa kwenu pia zimetokea hizo?
Nani we Yanga ukisikia tunamuokotesha mtu, Aucho alikuwa akitoka akifanya hivi jezi.
Wewe kuokota kwenu?
Pesa unazo yule Jobu akitoka ameweka hivi. Sasa yule Chasambi amesema anampa mono, ametangaza kwenye media zote leo ni siku ya kumuokotesha. Ahmed Ally naye katoka huko kwenye mic. Bwana, hela ni nyingi, hazihesabiki. Mtoto wa watu kafanya hivi lile cup la pointi 3 anakuta bukubuku. Mbaya zaidi wamempa mpaka buku za Kenya. Yaani wamempa mpaka hela ambazo zimecheka.
Sasa buku za Kenya si ndefu tu hapa.
Wewe bwana, bana mimi Simba kiukweli. Usinikumbushe mwaka jana, maana mwaka jana nayo yanachekesha. Fountain msimu uliopita. Simba hii ni mbovu kuliko msimu uliopita.
Kwa sababu gani?
Fountain msimu ulioisha mechi ya nyumbani Simba kamfunga 4. Mechi hii Simba amemfunga 3. Pale KMC mechi ya kwanza Fountain Gate Simba kamfunga goli 4. Msimu huu kamfunga goli 3. Kwa hiyo bado naweza nikakwambia hawa Simba wamedrop. Pamba msimu ulioisha mimi nimempigia 3 nyumbani. Msimu huu nimempigia 3. Huwezi ukasema nimedrop. Kwa hiyo Simba msimu huu imedrop kwa sababu hii Fountain msimu jana ilipigwa 4, msimu huu imepigwa 3 tena ikiwa pungufu.
Kwa uko pale pale wewe. Unakariri sasa hapo.
Bwana Simba hawatishi na kukumbusha tena, hawatishi. Kama wanadhani wanatisha, wafanye mazoezi hata sasa hizi, wailete timu yao wa Victown au sisi tuwafuate Bunju, wasitumie mafuta yao. Alafu tutaelezana nani ni bingwa. Hata wewe pia mwenyewe unamjua bingwa ni nani. Lakini pia
Ah, mimi simjui, mbona bado ndio kwanza mechi moja.
nimewasema sana, lakini nakukumbusha kitu kimoja. Naiona Simba msimu huu ikijitahidi kwenda kumaliza nafasi ya pili, kwa sababu msimu uliopita sio nafasi yao.
Sio bingwa.
Msimu uliopita ni nafasi ya kina Kefa Kayombo, kina Jafet Smart, mpira uishi mpaka Simba washinde.
Kwa nafasi ya
Ilifika nyakati mpaka kina Alidi Chukuchuku na uwanja wao wakafikiria kufunga mataa, kwa sababu kuna kipindi dakika zinaongezwa hata giza. Ahmed Ally ilikuwa inalazimika mpaka washe vitochi hivi amulike watu mechi imalizike.
mbona Ahmed Ally?
Ndo mtu ambaye anawadanganya. Yaani ndio mtu ambaye pale namuona pale kakusanya kikundi, pale atakwambia Soa aruki. Pale atakwambia Soa anakimbia kama SGR. Pale atakwambia ni teka sijui refu, pale atasifia mpaka bleach. Lakini mwisho wa siku, na huyu kuna siku watu watampiga. Kwa sababu uongo una mwisho.
Kwa nini wampiga wakati mtaani?
Utadanganya wewe, lakini mwisho wa siku watu wanaiona timu yao hiyo inazama. Huwezi ukawaambia yule Kante ni kiungo wakati amezidiwa na kina Kulandana. Hauwezi ukawaambia ni Maema ni mchezaji kazidiwa performance mpaka na kina Nkane ambao wanakaa benchi Yanga. Hauwezi ukamsifia pale, atakuwa anamsifia Selemani Matola. Alafu Selemani Matola pale kumbe alikuwa anapokea maelekezo. Hawa watu wawe makini. Mechi yao nimesikia hawachezi na mashabiki inaokuja. Kila siku nawaambia Simba mashabiki wao wengi ni vishandu. Kwa nini wao kila siku wanafungiwa?
Kwa nini vishandu?
Wanapiga wachezaji wa timu pinzani, wanafanya fujo viwanjani. Sasa hiyo ni adhabu ya Al Masry. Walishapewa adhabu ya function, kuna adhabu ya mchezo wa finali. Kwa sababu mpaka wachezaji wao walikuwa wanapigana finali Zanzibar. Kwa hiyo wategemee mechi ya raundi ya pili kama wataenda, japokuwa kitu siwaoni pia mimi Simba wakienda hatua ya pili ya mtoano.
Kwa nini uwaoni?
Hawana timu hiyo kwa sababu kule Gaborone wameteseka kweli kweli.
Wacha tuone.
Acha tuone.